Asubuhi njema mtazamaji na msikilizaji wangu popote pale ulipo, na karibu kwenye neno lake Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo. Naitwa Benson Mwanza, na hii leo nataka tuweze kuzungumzia kuhusiana na kuwajali wengine, kuwajali wengine. Nasoma kwenye kitabu pale, tuanze na kile kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 8. Inasema hivi: E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Huyu ni Mwenyezi Mungu, na Bwana anataka nini kutoka kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. E mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu wa Mungu wako. Kisha nisome Wathesalonike ya kwanza sura ya 5 mstari wa 11. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Basi farijianeni na kujengana kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya. Nimekuambia hii leo nataka tu niweze kujifunza kuhusiana na kuwajali wengine. Na neno la Mungu pale tumesoma kwenye Mika ikianza, imeona Mungu anazungumza nasi na anauliza, e mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema. Na Biblia inatuambia pia usichoke kutenda mema, kwa maana kwa wakati utavuna, kwa wakati Mungu atakulipa. Na ni faida kwetu wakati tunapotenda mema, ni faida kwetu wakati tunapowajali wengine, kwa sababu unapomjali mwenzako, Mkristo mwenzako, ni kana kwamba ni mbegu umepanda, na kwa muda utaivuna. Maana neno la Mungu hakuna wakati itadanganyana, inasema tusichoke kutenda mema, maana kwa wakati tutalipwa. Hilo neno lake Mwenyezi Mungu. Na hapa neno linatuambia ametuonyesha yaliyo mema. Na pale tumesoma katika Wathesalonike, yaliyo mema ni basi tufarijianeni, yaani tujengane kila mtu na mwenzake. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni tujaliane, mapenzi ya Mungu ni tujengane, mapenzi ya Mungu ni tuishi vizuri, mapenzi ya Mungu ni tuenende katika njia na ambazo zinampendeza. Mapenzi yake ni tuwajali wengine, tujenge wengine, tusije watu na ambao ni wakubomoa wengine, tusiwe watu na ambao ni wakufanya yasiyo mema. Lakini wakati umeona mwenzako anapitia hali pale kanisani, ni vizuri unamjulia hali, ni vizuri unakuwa makini na kile unachokizungumza, na ili watu wahisi kwa upendo. Na pia na wewe kama mtu binafsi usije ukakasirika kwa sababu fulani alifanya 1 2 3. Wewe tenda upande wako. Neno la Mungu linasema hivi, tujengane mmoja baada ya mwingine, tufarijianeni. Kwa hivyo sikumaanisha kwa maana ulitendewa jambo mbaya na utende. Haisemi vile. Wewe uko na ile pati yako ya kulitii neno lake Mwenyezi Mungu, na pale unapotenda vile itakuwa heri kwako, itakuwa faida kwako, kwa sababu kwa wakati utalipwa, kwa sababu umewafariji. Licha kwamba hata ulikuwa down, umewafariji wengine. Nawe kwa wakati utakapofika, utakapohitaji kufarijiwa, nawe utafarijiwa. Wakati utahitaji nawe tu kujengwa, nawe utajengwa. Na maana Mungu analifuatilia neno lake kulitekeleza na kulitimiza, kwa maana vile kama yeye alivyofanya Yesu Kristo. Mungu akaacha yote, Yesu Kristo akaacha yote kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa sababu alifanya hivyo, kwa sababu alikuwa na upendo na alitujali. Nasi pia tunastahili kuiga mfano wake, tuwajali wengine, haijalishi ni watu ambao wamekutendea mazuri au mabaya. Pale katika kitabu cha Mika tuliposoma pia unaona yaliyo mema ni kutenda haki. Kuwa mtu wa kutenda haki, usiwe mtu wa kupindua sheria, usiwe mtu wa kufanya mambo na ambayo ungependa kufanyiwa. Kuwa mtu na ambaye anafanya yaliyo mema, yaliyo ya haki. Kuwa mtu wa huruma, usiwe mtu roho ngumu. Hata Mungu anasema kwamba moyo uliovunjika na kubondeka mbele zake ndiyo dhabihu yake. Nawe pia mtu ambaye ako na huruma ni mtu ambaye moyo wake unavunjika na unabondeka kwa haraka, na anamhurumia mwingine, na pale itakuwa heri na kwako. Na pia unaona anasema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Ukitembea katika unyenyekevu na Mungu wako, huyu Mungu atazidi kukuinua. Maana anasema hivi, yeye huwapinga walio na kiburi, lakini yeye huwapa rehema ama neema walionyenyekea. Unaponyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu, atakuwezesha pale na kukupa neema zaidi.
Ya kutenda wengine mazuri, nawe pia itakuwa heri kwako. Ninapomalizia, angalia pale kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza inasema hivi: nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na utupu uvumao. In simple, hayo yote tumeyazungumza siku ya leo yanamaliziwa na huu mstari, yanafanywa kwa muktasari na huu mstari. Hata nizungumze kwa lugha, ninene kwa ndimi, niponye watu, lakini kama sina upendo itakuwa ni kelele, itakuwa ni kelele, maana sina upendo. Mungu ni upendo, na unapojali mwenzako ni kuonyesha kwamba uko na upendo ndani yako na Mungu yu ndani yako, na unapompenda mwenzako basi uko na upendo. Na Mungu anasema basi ukisema unanipenda na unamchukia huyu unayemuona, wewe unajidanganya au mjui Mungu. Kwa hivyo wajali wengine, haijalishi wamekutendea mazuri mabaya, wajali tu, wewe tekeleza wajibu wako jinsi neno la Mungu linavyotuagiza. Penda na Mungu atakusaidia na atakubariki. Baba, ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umetufunza tuwajali wengine, umetufunza upendo, umetuonyesha lililo njema. Tuwezeshe kulishika na kutembea nalo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Kupata hili neno pia subscribe kwa YouTube channel ya kwangu Benson Mwanza, na kila wakati utakuwa unalipata ninapoliweka pale. Pia nisaidie kufikia subscription 100,000, 1,000, na Mungu atakubariki. Asante sana kwa wale 558 umesubscribe kwa hii YouTube channel. Mungu na akubariki. Kwaheri kwa leo.